Greetings, top of the news in your Wednesday Citizen newspaper. Mixed views greet government order that customers at accommodation facilities be registered online. Political party ACT Wazalendo launches election campaign and delayed EALA budget sitting finally set. Don't forget your Wednesday edition has got all this and more. You can have it delivered anywhere in Dar es Salaam by dialing this number.
Habari ni Septemba 2 mwaka 2020. Gazeti la Mwananchi linakuletea ACT Wazalendo wazindua kampeni zake mkoani Lindi, wakati CCM wakiwa mkoani Singida na Chadema wakiwa jijini Mwanza. Mgogoro wa posho katika bunge la Afrika Mashariki wapata suluhisho. Kwa hayo na mengine mengi, unaweza kupata nakala ya gazeti la Mwananchi katika meza zinazouza magazeti au kwa kupiga namba hii ya simu ili uweze kuletewa gazeti la Mwananchi popote pale ulipo ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Yes, upande wa gazeti Mwanaspoti leo tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, kilichoandikwa kikubwa zaidi kwenye ukurasa wa kwanza ni wanapotea mapema tu, imeandikwa hivyo, lakini kuna list ya wachezaji kama wanne hivi hapa mbele, unajipatia nakala yako na wafahamu hawa. Lakini ni Septemba 6 mwaka 2020, msimu mpya wa ligi kuu bara utaanza. Lakini pia ukurasa wa pili, Tuisila Kichuya na BM3 wao tu. Bwana, kuna ishu ya Namungo, kuna ishu ya Simba, Yanga pamoja na Azam, na hizi ni ratiba zao kamili kabisa. Lakini upande wa kesho Alhamisi, Ujerumani wanakutana na Hispania, itakuwa ni saa 3 na dakika 45 usiku. Umenipata vizuri? Yes, CAF yaibeba Simba, Azam na Yanga kwisha, imeandikwa hivyo. Lakini Yanga yaingia chimbo la kishua, acha kabisa. Wanariadha hawa wana deni kubwa. Deni gani? Jipatie nakala yako. Lakini ukurasa wa mwisho, michezo na burudani, habari za kimataifa, nipe tano. Hizi dili panga pangua zinatiki. Lakini upande wa tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 9, Barcelona waambiwa Sadio Mane ni paundi milioni 90 tu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.